Yes, mtazamaji wa Cawabe Media, karibu sana tuizungumze michezo kutokea hapa daraja la Tanzanite, bahari ya Hindi, Posta Dar es Salaam. Tumekuja kuizungumza michezo. Ni kwa nini tumekuja baharini ya Hindi kuja kuizungumza michezo? Zote utakuja kuzisikia hapa. Mimi naitwa Ernest Singano, lakini nikukumbushe tu mtazamaji wa Cawabe Media, tunapewa nguvu kubwa sana na mabingwa wa Channel 1. Kwa hiyo wanatoa huduma mbalimbali kabisa za magari. Kwa hiyo kama gari yako inasumbua kwenye hizi huduma ambazo unazitaja hapa, basi ni moja kwa moja wacheki Channel 1 na upeleke gari yako. Channel 1 wanatoa huduma ya 3D alignment, lakini pia wanabadilisha matairi, lakini pia service za engine. Kwa gari yako kama inazingua zingua engine, ni muda sasa wa kuwacheki Channel 1. Lakini pia wanabadilisha oil, kwa hiyo oil kama inazingua zingua pia wacheki Channel 1. Lakini pia huduma ya wheel balancing pia wanatoa. Kwa hiyo unaweza ukajiuliza uliza kwamba 3D alignment ni huduma gani? Ni huduma za kisasa kabisa za gari yako. Kwa hiyo wacheki Channel 1 na upate huduma hizo. Wanapatikana Mabibo NIT Dar es Salaam. Kwa wakazi wa Dar es Salaam najua NIT si maeneo mageni kwenu, ni maeneo maarufu sana. Kwa hiyo fika Mabibo NIT pale na uwacheke kabisa. Kwa nambari ya simu ama kwa mawasiliano zaidi ni 06 79 99 22 23. Unaweza ukawacheki WhatsApp ama unaweza ukawacheki kawaida. Channel 1 mabingwa kabisa. Muhindi, tumekuja kuizungumza michezo hapa baharini leo. Upo vizuri kwanza?
Leo tuko baharini, tuko kwenye bahari Hindi, tunasherehekea, tuna bashasha na jezi zilizotolewa na Jayrutty. Jayrutty nampongeza sana na nampa big up sana kwa jezi, quality za jezi aliyotoa, hongera zake. Na mimi leo Tanzania nzima washabiki wa Simba na Yanga na wasihi kwamba nunueni jezi hizo. Jezi ni ya viwango, jezi ya kiwango kikubwa, jezi usikii joto, jezi ina texture nzuri kweli. Jayrutty tunampongeza kwa hilo.
Moja kwa moja ulivyonunua
Unajua mwandishi, jana jezi usiku ilivyozinduliwa, usiku sijalala.
tangia ilivyozinduliwa,
Ilivyozinduliwa tu nilikuwa natamani niipate sasa hivi nivae kwenye mwili wangu.
Ulivyoipata jezi tu moja kwa moja ukanipigia simu, bana Singano, nataka twende baharini nikavae jezi ya Simba.
Ndio hiyo nakwambia. Baadaye asubuhi kukucha tu nikatoka nikaenda kuchukua jezi yangu. Baada ya kuchukua jezi nikaona hapana, hii sehemu haitakiwi ukae hivyo hivyo tu ovyo ovyo, inatakiwa uende kwenye bahari ambayo ni ukubwa wake ni sawa sana na ukubwa wa klabu ya Simba Sports Club.
Ukubwa wa hii bahari ambayo tupo hapa
Bahari ilivyokuwa kubwa ndio ukubwa wa Simba Sports Club.
na jezi ukaamua kuja kuivalia hapa
Ndio maana nimevua t-shirt yangu nikaivaa hiyo jezi mbele zenu na mmeshuhudia hayo, na nimeweka muhindi wa Simba baharini.
baharini hapa. Hili ni jambo la kihistoria kwamba mwaka fulani mzabuni mpya wa jezi Jayrutty alivyozindua jezi nilienda kuivaa baharini.
Ndio hiyo ni kumbukumbu yangu binafsi kwamba mwaka 2025 26 jezi ilivyozinduliwa nikaja baharini na mimi kuivaa jezi hiyo baharini. Ndio
Bana mtazamaji wa Cawabe Media, bado tunaendelea kuizungumza michezo kutokea hapa moja kwa moja kwa namna ambavyo bahari ya Hindi wana Simba wakiwa na shauku kubwa sana kuona ni kwa namna gani ubora wa jezi ambao umetoka chini ya mzabuni mpya kabisa Jayrutty. Utofauti wa jezi Muhindi kwa haya material ambao jezi ulivyonunua tu ulivyoishikashika ukasema hii jezi kweli, umeona tofauti gani kwako binafsi?
yani mwandishi, kusema ukweli, niwe mkweli kwamba hiyo jezi ni ya kiwango kikubwa kweli, nimekifurahia. Unaona nani mwandishi, ukivuta hivi material, ukivuta vuta hivi, sio kwamba inang'ang'ania inarudi. Angalia hizi raba hizi, hizi raba hizo, unaona hii, umeona bwana.
Hapo kumekuwa tofauti sana.
Kwa hiyo kuna tofauti kubwa sana ya jezi ya mwaka huu. Narudia, nampongeza sana Jayrutty kwa hicho alichofanya, na tuna imani, tunaye mkataba naye wa miaka 5, ataboresha mwaka hadi mwaka.
Hizi ndio jezi sasa. Kuna watu wengine walizindua jezi mapema, tofauti huko hapa.
Sasa mwandishi, zile jezi na hizi kweli yani tunasema mbingu na ardhi, tofauti ya jezi ni kubwa. Wao jezi zao ni shule, Narudia tena, niliongea juzi na narudia kwamba ile ni shule, yani ile imekuwa shule sasa hivi. Utopolo imekuwa shule. Timu ya siasa ikaja sasa ni timu ya shule. Ina mipasho tu kwenye majezi. Kwa hiyo sisi jezi yetu ni simple, tumeweka wadhamini wetu na wawekezaji wetu, jezi linapendeza.
Lakini ndio iliyosemwa hii imevuja, au sio hii?
Unajua kuvuja, hata ilivyovuja tukasema ni nzuri hizo tunazotaka.
Yaani hata ilivyovuja pale.
Tukasema hizo tunazotaka sisi hata kama zimevuja. Na mwandishi, leo mimi nasihi washabiki na wanachama wa Simba wanunue jezi kwa wingi. Hizi jezi zina viwango, jezi nzuri, na tuje Simba Day, tuwe na furaha katika siku yetu ya kitaifa. Hiyo ni siku ya kimataifa. Simba Day ni siku ya kimataifa. Kwa hiyo nawasihi waje na jezi mpya, na zaidi tarehe 16 tujae kwa wingi tumbomoe huyu Utopolo.
Umeenda mbali sana Muhindi.
Tarehe 16 tunataka nawasihi kwamba jamani, vaeni jezi mpya, tutinge uwanjani, tuwabomoe hao Utopolo.
Na kikosi imara anasema amesajili kama
Hamna kikosi wala cha nini, sisi ndo tuna timu mwaka huu. Unajua mwandishi, mimi nachoshukuru kwamba safari hii tumesajili timu kutoka Fadlu na mwekezaji wetu Mohamed Mo Dewji ndio amesajili hiyo timu. Kwa hiyo tuna imani na timu yetu, na wewe mwenyewe mwandishi unashuhudia vyuma tunavyoshusha Msimbazi. Kwa hiyo tuna imani tutafanya vizuri. Kingine kwa jezi, nashukuru sana kwamba tumepata jezi nzuri zenye viwango. Unajua mwandishi, kwa brandi Simba tunatangaza brand zetu vizuri sana, hatuna shaka nayo. Lakini leo mimi narudia na kuwakumbushia viongozi wangu, namkumbushia tena CEO Dada Zubeda kwamba niliongea mara mbili, hii naongea mara tatu, usimamie udhamini wa utopolo wa timu 8 usiwepo. Narudia na hilo swala nalitia mkazo sana kama mwanachama wa Simba kwamba sitaki udhamini wa utopolo wa timu 8.
Taki udhamini. Ligi inaenda kuanza mwezi huu ndio waamuliwe.
Ndio hiyo mimi natuma salamu, naendelea kutuma salamu kwamba jamani, hilo swala ni muhimu sana na hilo litekelezwe.
Endapo sasa kama haijatekelezwa.
Kama halijatekelezwa basi tuende tukacheze Zanzibar, lakini tuachane na ligi ya Tanzania bara.
Yaani kama hajatekelezwa na kanuni juzi bodi ya ligi waliibuka juzi na wakazungumzia na wakaulizwa, lakini bado hizo proposal hazijatolewa rasmi.
Ndio hiyo nawakumbushia viongozi wangu, CEO wangu kwamba hiyo swala alifuatilie na alimalize haraka kabla ligi haijaanza.
TFF waliweka namba zao wakasema mnapohisi kuna viashiria vyovyote vya rushwa mpige simu.
Unajua mwandishi, sisi sio wajibu wetu kufanya hiyo. Sisi tunawakilishwa na viongozi wetu. Ndio maana kila siku huwa tunawakumbushia viongozi wetu kwamba watekeleze hayo matakwa ya wanachama na washabiki wa Simba. Kingine kwamba narudia kwamba jezi zetu ni nzuri, kila kitu pako vizuri, timu iko vizuri. Inachotakiwa kwenye pichi mwaka huu tuonyeshe ukubwa wa Simba.
Mkifeli mwaka huu.
Unajua mwandishi, kama tukifeli, tumefeli kutokana na usimamizi. Yaani niwe mwazi kabisa, kwa sababu usimamizi wa timu kama haupo vizuri lazima utafeli.
Lakini kuna wachezaji ambao wamesajiliwa mwaka huu unashaka nao.
Na unajua mwandishi, mimi nasema hivi kwamba tunapofeli sehemu moja tu, upande moja tu inatumiza. Kwa nini tunafeli na utopolo tu?
Kwa nini kila siku Yanga na mifumo?
Kwa nini Yanga tuwe tunafungwa nayo?
Hili la kuumiza sana.
Ndio hicho inachoniumiza sana, kwamba kuna wengine kule watu wa Yanga wapo mle, ndio tunatakiwa kuwasafishe, na tunaelekea hiyo dabi.
Na mnaelekea dabi.
Kwa hiyo nawasihi sana kwamba kwa jezi nampa hongera sana, narudia Jayrutty alichokifanya, lakini viongozi nawasihi kwamba sasa mambo tufanye kwenye pichi. Hayo mazuri yote tumefanya ya jezi ya nini pre-season, mmepeleka timu.
Mpaka
Sasa mimi nataka matokeo uwanjani.
kishindikana uwanjani.
Huyu mchezaji mzuri, huyu balaa, huyu bana si nani si ametoka wapi si wapi. Hayo sasa tunataka tudhihirishwe uwanjani kwa uwezo wa mchezaji.
Muhindi, jana umesikiliza viongozi mbalimbali wa Simba wakiongea. Umegundua nini kwa viongozi wako jana pale Masaki walikuwa wanazungumza kabla ya uzinduzi wa jezi?
Unajua wao walichozungumza ni kuhusu masuala ya jezi tu, kuhusu timu haijazungumziwa, kwamba sisi Tunataka washabiki na wanachama sasa hivi tunaelekea kwenye kuanza ligi kuu na michuano ya kimataifa. Tunataka wetu wawe serious. Unajua mwandishi, mpira ni kitu akili. Mpira inachezwa nje ya uwanja na ndani ya uwanja. Sasa inachotakiwa viongozi wacheze mpira nje ya uwanja pia.
Sasa
Kuna mambo mengi yanatakiwa yafanyike nje ya uwanja pia.
uwanja mnazidiwa.
Ndio hicho tunachozidiwa. Kutokana na udhaifu huo tunao, ndio maana kila wakati tunafungwa. Kwa hiyo sasa hivi ninachotaka kwamba viongozi wawe makini katika masuala ya uongozi, wajizatiti na wasimamie vizuri timu na wawe wanaifuatilia timu. Viongozi wawe wanaenda hata mazoezini kila siku kuangalia maendeleo ya timu, asiachie peke yao timu, wachezaji waende na kwenye mechi pia tunapocheza wahudhurie, kama sisi wanachama na washabiki tunapotekeleza wajibu wetu.
Sio viongozi nao pia waende. Hamasa Simba Day takriban naona ni kesho inaanza. Tuna takriban wiki moja kwa sababu Jumatano ijayo ndiyo siku ya Simba Day. Una shaka ya Simba kwenye haya matamasha, namna ambavyo yanaendea?
Unajua mwandishi, matamasha ya inakuwa ni kila mwaka ipo kuhusu masuala ya ufunguzi wa Simba Day. Hiyo sawa, tunaendelea nayo na hayo yote Simba Day pia itakuja. Sasa mimi zaidi sasa hivi nasema kuhusu kuanza kwa ligi kuu na michuano ya kimataifa. Hapo sasa tunatakiwa akili yetu viongozi na wasii na waomba akili yao, kila kitu iwe na timu. Tunataka matokeo kwenye pitch kwa kifupi. Hayo yote hatutaki mengine sasa hivi.
Nyingine.
Sisi tunataka matokeo uwanjani.
Unaonaje?
Mmetuhakikishia timu yetu ni nzuri, tumesajili wachezaji wazuri, sasa tuone kwenye pitch, je, hayo yapo?
Mkifungwa tena na Young Africans msimu huu.
Yaani mwandishi, unajua tukifungwa kinaeleweka kwamba hatujaingia kwenye uchaguzi bado. Umesikia bana? Mtu ambaye tunaye pale, ndo narudia, kuna watu tunao wachawa wa Yanga mle.
Kwa hiyo
Unanielewa? Lakini kuna wachawa wa Yanga bado tunao Simba. Ndio maana nasisitiza mchezo wa tarehe 16.
mkifungwa
Tarehe 16 na watumia salamu viongozi. Jamani, muwe makini. Na kuombeni muwe makini. Huu mchezo tunataka tushinde sisi. Maana tusiposhinda tena lawama zinakuja kwenu hapo hapo. Kwa hiyo mjiepuke na hizo lawama. Tunataka tupate ushindi nje ya uwanja na ndani ya uwanja, mjitahidi. Ndio salamu yangu kwenu.
Kwa hiyo endapo mchezo mkifungwa kitaeleweka tena.
Kitaeleweka. Kitaeleweka.
Nataka ushindi nje ya uwanja, ndani ya uwanja kivipi?
Unajua mwandishi, mpira unachezwa nje ya uwanja pia. Kuna mbinu nyingi ambazo upande wa pili wanatuweza.
Nje ya uwanja. Kuna mambo mengi kama
Kuna mambo mengi yako mengi tu. Unajua yanajulikana, tusiongelee, lakini yapo.
kwamba au unaamini kwenye yale mambo yetu.
Au ni ushirikina?
Sio mambo hiyo. Yaani kuna mambo mengi katika, unajua mwandishi, nje ya uwanja, kwa mfano na kuzungumzia kuhusu kufuatilia timu kambini, kuuliza mchezaji unaendeleaje.
Maendeleo.
Unajua hivyo vitu, mchezaji kumpa motisha, mchezaji kumpa morali, hiyo vitu ni muhimu.
Rais, viongozi wako wafanye.
Unajua hiyo kitu hakipo.
Simba mna
Sasa mimi nikwambie kwa sababu gani hakipo. Tumeshuhudia mara nyingi hii mchezo wa tarehe 25. Mchezo wa tarehe 25 timu yetu haikufanya mazoezi Jumatatu na Jumanne, wakati mechi Jumatano. Viongozi hawakutembelea kambi. Huo ndio udhaifu ambao tunao.
na mkiwaulizwa wanasema mechi mipi majibu rasmi.
Saa 6 tunaambiwa bana kuna mechi. Kwa hiyo kuna madhaifu mengi.
Rais, kiongozi gani wa kuwajibika kwa upande?
Anajulikana. Anajulikana, ndio kila siku tunampigia kelele. Na kila kitu kina mwisho.
Na mkifungwa mtakubali kuwa wanyonge wa Young Africans. Nyewe mtakubali sasa kwamba mtasalenda kwamba bwana watu hawezi.
Ndio maana yake, ndio maana yake. Yaani tuwe wa kweli. Sasa safari hii mwandishi, ni nafasi ya viongozi kujisafisha.
Unashaka na Mo Dewji kwenye hii project ambayo amekuja nayo msimu unafaa.
Mimi kwa usajili sina mashaka. Kwa usajili sina mashaka kwamba usajili wetu umefanyika vizuri.
Ndio maana nasema kama usajili umefanyika vizuri na wachezaji wamekuja wa viwango, basi tuone uwanjani. Tunataka sisi tuone uwanjani. Je, kweli hayo mnayosema tunayaona? Sio kwa maneno.
Bana Muhindi, natumai tutakuja kuyaweka mengi sana hadharani ya kimichezo. Mimi kama una neno la kumalizia na wana Simba la mwisho.
Mimi nawaomba sana washabiki wangu, wanachama wangu, nunueni jezi kwa wingi. Hizi jezi ni nzuri, zinapendeza kama mlivyoona leo mimi nimevaa hiyo jezi. Kwa hiyo nunueni hizo jezi na kuombeni sana mje Simba Day. Tunasubiri kwa hamu hiyo tamasha letu. Hiyo tamasha ni la kimataifa. Kwa hiyo nakuombeni sana ndugu zangu, mje Simba Day.